Leo ni inaitwa Pasaka pili au Pasaka ya pili
Amina.
au Monday Easter.
Amen.
Na leo tutaangalia eneo la ufufuo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutaangalia kichwa cha somo kinachosema ufufuo, uhusiano wa ufufuo na ubatizo.
Amina.
Hem, rudia tena maneno hayo.
Uhusiano wa ufufuo na ubatizo.
Tena.
Uhusiano wa ufufuo na ubatizo.
Rudia tena.
Uhusiano wa ufufuo na ubatizo.
Nisomee kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15.
Amen. Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Anza mstari, okay. Anza mstari wa 20, soma mstari wa 29.
Amen. Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 29.
Mstari wa 20.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao?
Sema tena, nguvu ya ubatizo.
Nguvu ya ubatizo.
Huwezi ukatenganisha eneo la ufufuo na ubatizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Vinaenda pamoja. Uhusiano wa ufufuo na ubatizo. Napozungumzia ufufuo, tunazungumzia ubatizo.
Amina.
Na tunapozungumzia ubatizo, tunazungumzia ufufuo. Na hivi vyote vinaenda pamoja.
Amen.
Vina ushirika.
Amina.
Sema vina ushirika.
Vina ushirika.
Hujatoa sauti, sema vina ushirika.
Vina ushirika.
Ufufuo na ubatizo
Amen.
vinaenda pamoja.
Amen.
Huwezi ukatenganisha ufufuo na ubatizo.
Amina.
Ndio maana katika imani iliyo kuu tunaamini juu ya ufufuo, kwa sababu Yesu alifufuka na leo hii tunaadhimisha kufufuka kwake.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba tunaadhimisha ufufuo, ufufuo ule unathibitishwa katika ubatizo.
Amina.
Yaani mtu yeyote anayebatizwa kwa maji mengi, maana yake amekubali kwamba Yesu alifufuka na yeye ufufuo uko ndani yake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana ubatizo lazima uwe wa maji mengi,
Amina.
kwa sababu mtu anapozikwa hazikwi miguu tu, anazikwa mwili mzima.
Amen.
Ndio maana lazima azamishwe kwenye maji.
Ndiyo.
Akishazamishwa kwenye maji, anapoibuliwa juu, maana yake amefufuka pamoja na Kristo.
Amen.
Ndio maana ubatizo lazima utamke kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiye ufufuo.
Ndiyo. Amina. Amen.
Hujasema ameni kubwa?
Amen.
Yesu ndiye ufufuo.
Amina.
Hakuna ufufuo mwingine zaidi ya Yesu Kristo.
Amen.
Paulo anawaambia Wakorinto, je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyeje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Sema ameni kubwa.
Amen.
Kuwa wafu ina tafsiri kubwa mbili.
Ndiyo.
Mtu anakuwa mfu kwa sababu amekufa kabisa na amezikwa kabisa katika damu na nyama, amefukiwa. Lakini kuna mtu kuwa mfu kwa sababu ya kifungo cha uovu kilicho ndani yake.
Amen.
Yule mtu anaitwa ni mfu.
Amina.
Yule mtu anaitwa ni mfu.
Amen.
Nisomee kile kitabu pale. Twende Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, nisomee pale.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
Soma vizuri.
Nitarudia. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Hapo.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu kuwa mfu kwa sababu ya makosa na dhambi.
Ndiyo. Amina. Amen.
Yesu alikuja kuchukua makosa na dhambi za mwanadamu ili amwokoe mwanadamu, ili amtoe katika nira, ili amtoe katika vifungo.
Amen. Amen. Amen.
Alichukua dhambi na makosa yote.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana ubatizo unaondoa dhambi.
Amina.
Ubatizo unaondoa dhambi.
Amen.
Mtu yote ambaye alishabatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu, maana yake ulipata ondoleo la dhambi.
Amina.
Ukirudia ni wewe umeamua, lakini tayari ulishapata ondoleo la dhambi.
Amen.
Nisomee kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari ule wa 38 nikuonyeshe kitu pale. Matendo sura ya 2 mstari wa 38 nisomee pale.
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hakuna toba bila ubatizo.
Amen.
Mwambie mwenzako.
Hakuna toba bila ubatizo.
Mwambie tena, hakuna masamaha bila ubatizo.
Hakuna masamaha bila ubatizo.
Neno nasema tubuni.
Ndiyo. Amen.
Ukishatubu, Biblia nasema mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Nikikwambia ondoa kiti, maana yake nini? Maana yake hakitakuwepo tena.
Amen.
Ubatizo unakupa ondoleo la dhambi. Sema amen.
Amen.
Yeyote aliyebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, wewe sio wa kawaida.
Ndiyo. Amen.
Nasema tena, wewe sio wa kawaida.
Amen.
Ndio maana ngoja nikusaidie hapa. Kuokoka ni mara ngapi?
Ni mara moja.
Kuokoka ni mara ngapi?
Mara moja.
Kuokoka ni mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja.
Moja.
Kufa ni mara ngapi?
Mara moja.
Eh?
Ni mara moja.
Na kupata ondoleo la dhambi ni mara moja. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo matatu ambayo watu wengi hawayafahamu.
Ndiyo.
Kuna uovu, kuna dhambi, kuna makosa. Rudia nilichosema.
Kuna uovu, kuna dhambi, kuna makosa.
Rudia tena.
Kuna uovu, kuna dhambi, kuna makosa.
Makosa ndo watu wanaishi nao kila siku. Halo?
Amen.
Yale makosa ndo mtu anatakiwa kujitakasa na kuondoka katika yale makosa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, natoa mfano. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndiyo. Amen.
Kuchelewa ibada sio dhambi, ila ni makosa.
Ndiyo.
Umeelewa?
Amen.
Ni makosa. Lakini uovu ni nini? Uovu ni mtu ambaye alishapata ondoleo la dhambi, lakini anaanza kurudia yale mambo alikuwa anayafanya zamani. Alikuwa anavuta sigara, sasa akaokoka, akabatizwa, akasema ameacha kuvuta sigara, natoa mfano, lakini baadaye akarudia kuvuta. Yule mtu anafanya uovu, hafanyi dhambi, anafanya uovu. Uovu kwa sababu alishasamehewa, alishapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini katika yote haya, ubatizo unazika kila kitu.
Amina.
Ubatizo unaondoa kila kitu.
Amen.
Ni ile tu watu wengi hawamaanishi katika ubatizo. Ubatizo sio kuoga. Ubatizo ni badiliko la ndani na la nje katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu akidumbukia mwenyewe kwenye maji ataambiwa anaogelea au anaoga. Lakini akiwepo kuhani au mchungaji au mtumishi akakuweka katika maji, akakuibua pale, umebatizwa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Maana yake umeondokana na roho za wafu.
Amen.
Maana yake umeondolewa katika lango la kuzimu na mauti, umetolewa.
Amina.
Ngoja niwape siri hii.
Tupe Baba.
Mnasikiaga si wachawi wanaenda baharini.
Ndiyo.
Wachawi wanaenda kwenye ziwani.
Amen.
Hakuna mchawi anayebaki kwenye maji. Wakiingia kwenye maji wanatafuta ardhi ndani ya maji, wanazama huko. Hakai juu ya maji. Chini kwenye maji, chini kuna ardhi ambayo ni mchanga. Sasa kule chini wanatumbukia tena.
Ndiyo.
Nguvu ya giza haiwezi kuhimili kwenye maji.
Biblia inasema pepo mchafu atolewapo ndani ya mtu hupita mahali pasipo na maji.
Amina.
Maji.
Ndiyo.
Mimi na wewe leo hii tunaishi si tu kwa sababu ya roho, kwa sababu ya maji.
Amina.
Tukupe kuku, tukupe ndizi, tukupe nyama, tukupe wali, tukupe ugali, tukupe kila kitu kilicho duniani ukala.
Ndiyo. Amen.
Lakini tukakwambia marufuku kunywa maji. Marufuku
kunywa maji.
Sijui utakuwa na mwili wa namna gani. Na sidhani kama unaweza fika mahali ukaweza kusurvive ukaishi bila maji. Hata kama unakula chakula. Halo? Halo?
Amen.
Jasho ni maji.
Ndiyo.
Haja ndogo ni maji. Mate ni maji.
Amina.
Mwili wa mwanadamu umejaa maji.
Ndiyo.
Na kitu ukisikia ukombozi, unakombolewa nini? Kukombolewa kwa mtu kuko katika sehemu kuu tatu. Moja, roho ya mtu inakombolewa. Mtu anapoombewa roho yake inakombolewa. Kama alikuwa amepigwa na roho ya mauti, ile roho ya mauti inatoka, ule mtu anakuwa mzima, aendelea na maisha, maana yake roho yake imekombolewa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna makabila siwezi kuyataja, lakini unayajua mwenyewe. Yale makabila yana mtoto yote akizaliwa, aidha atang'olewa jino au atachanjwa, kama sio usoni, mikononi, miguuni, tumboni, atachanjwa. Na wanaambiwa kabisa hii ni mila yetu, lazima mtoto achanjwe au ang'olewe jino. Ukiuliza ni kwa nini, anasema hapa ili akiugua tuweze kupitisha uji katikati ya jino. Kumbe si kweli. Sio kupitisha uji. Mizimu inatafuta damu, inatafuta muunganiko na damu yako. Kwa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, yale maroho sasa yanaanza kukufuatilia ya kiukoo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ukombozi mwingine ni kwa njia ya maji. Maji ni ukombozi. Maji ni ukombozi. Mtu hata akipatwa na roho ya mauti, ukamwahi kumwombea, ukamiminia maji ya maombi, hawezi kufa muda huo. Nakwambia hawezi kufa muda huo.
Amen.
Ndio maana mtu yoyote ambaye anataka kukata roho, jambo la kwanza huwa anasikia kiu. Na ile kiu ndio inakuja kuwa sababu ya yeye kukata roho. Kiu maana yake nini? Amekosa maji. Unaona kwikwi. Halo?
Amen.
Maji ni uzima.
Amina.
Pokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Napokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Pokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Napokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Pokea ubatizo wa uzima kwa jina la Yesu.
Napokea ubatizo wa uzima kwa jina la Yesu.
Pokea ubatizo wa uzima kwa jina la Yesu.
Napokea ubatizo wa uzima kwa jina la Yesu.
Pokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Napokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka Yesu akufungue katika maisha yako, thamini na tambua nguvu ya ubatizo ni ufufuo katika maisha yako.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Vitu vingi kwa damu na nyama hivi huwezi kujua, lakini mtu anaweza kuwa anatembea Kizazi chake kimezikwa. Mtu anaweza kuwa anatembea, nyota yake imezikwa. Mtu anaweza kuwa anatembea, halo, nywele zake zimezikwa.
Amen.
Ukisikia irizi, na irizi yoyote iliyo kali, irizi yoyote ambayo hata majini ni rahisi kuitumia, irizi ni irizi ya kucha au nywele.
Ndiyo. Amen.
Kwa nini wanatumia kucha au nywele? Nywele ni mafanikio, nywele ni maendeleo.
Amen.
Nywele ukinyoa zinaota, maanake ni maendeleo, maanake ni mafanikio, maana yake ni kibali.
Ndiyo. Amen. Amen.
Ni sawa na kucha.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanapologa mtu wanachukua kucha, wanachukua na nywele ili kusimamisha na kuondosha maendeleo na mafanikio kwenye maisha yako. Ndio inaitwa irizi. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanachukuaga mpaka vidole vya watoto wachanga. Ni irizi lakini na kidole cha mtoto mchanga. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Sema hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Sema hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Sema navunja miungu yao.
Navunja miungu yao.
Sema navunja mikataba yao.
Navunja mikataba yao.
Sema navunja falme zao kwa jina la Yesu Kristo.
Navunja falme zao kwa jina la Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Ee Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kupitia ukombozi wa maji, wa ubatizo, E Bwana Yesu, ninafufuliwa, ninatolewa katika falme zote, katika miungu yote ya kiwafu, haina nafasi kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kupitia ukombozi wa maji, wa ubatizo, Ee Bwana Yesu, ninafufuliwa, ninatolewa katika falme zote, katika miungu yote ya kiwafu, haina nafasi kwenye maisha yangu.
Ninapokea ushindi, ninapokea mema, ninapokea kibali, ninapokea nguvu, ninapokea uweza kwa jina la Yesu.
Ninapokea ushindi, ninapokea mema, ninapokea kibali, ninapokea nguvu, ninapokea uweza kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, neno hili la baraka kwangu litawale maishani mwangu, linitendee mema kwenye maisha yangu, nizidi kuona baraka zako na mema yote kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, neno hili la baraka kwangu litawale maishani mwangu, linitendee mema kwenye maisha yangu, nizidi kuona baraka zako na mema yote kwa jina la Yesu. Ya ukombozi, maji ya uzima.
Ukombozi, maji ya uzima. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kupitia ubatizo ulio wa baraka, ulio wa mema, ninapata ukombozi, ninapata ukombozi.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kupitia ubatizo ulio wa baraka, ulio wa mema, ninapata ukombozi, ninapata ukombozi.
Imekuwa kwangu, nimeondolewa, nimeondolewa dhambi, uovu, makosa, magonjwa, mikosi yao, balaa zao zimeondolewa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwangu, nimeondolewa, nimeondolewa dhambi, uovu, makosa, magonjwa, mikosi yao, balaa zao zimeondolewa kwa jina la Yesu.
Niko huru sasa.
Niko huru sasa.
E Bwana Yesu, niko huru sasa.
Ee Bwana Yesu, niko huru sasa.
Nimepokea ushindi wote kwa jina la Yesu.
Nimepokea ushindi wote kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.